Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya uokoaji pale.
Kweli kabisa.
Hebu tuelezee kidogo imekuwaje na mpaka kuona ule mkono na kufunga kamba.
Kwa kweli shughuli ilikuwa pevu sana. Tangia asubuhi tunaparangana huku na huku, labda tutaona mwili ikashindikana, ila imefikia mida ya jioni hii ndo katika utendaji wa kazi wa vionani wa watu waliokuwa pale, unaona sasa kati ya uokozi tu kipindi unaendelea, kulikuwa kuna greda lilikuwa linafanya uokozi. Bahati nzuri tukawa tumepata ka fimbo fulani ambapo tulikuwa tunatumia kuokoa jana. Baada ya kuona ako ka mti, ikabidi sasa nani, kulikuwa kuna mawe yalikuwa yanataka kuporomoka, unaona. Ikabidi nijitoe muhanga niingie kuhakikisha kile nilichofanyeje tulichokiona. Bahati nzuri nikajitoa muhanga nikaingia mi kule shimoni, nikachokonoa na nani na koleo. Baada ya kuchokonoa na koleo ndio huo mti tukautoa. Sikukata tamaa kwa kweli, nikaendelea kuchokonoa kuchokonoa kuchokonoa, baadaye nikaja nikaona kiganja cha mkono. Baada ya kuona kiganja cha mkono ndio nikawaonyesha watu waliokuwa wakiniangalia nikifanya nani uokozi. Baadaye ndio wakaniambia kama kuna uwezekano nichokonoe kwa kuingia ndani ili mkono niuone vizuri. Nikasema huku jamani ni shughuli pevu sana, hata hivi nimeamua kujitoa mwanga huku, huku ni sehemu hatarishi sana. Naomba dua zenu mniombee ili nipate kufanyeje kuchokonoa sana, kwa maana ukichokonoa sana jiwe linafanyeje linaporomoka. Ila kwa neema ya Mungu nimechokonoa nikafanyeje nikabahatisha. Nilivyobahatisha kuona mkono, ikabidi nitoke tena kule shimoni. Nikaja nilikuwa ndani ya shimo kabisa kwenye mgodi huo.
Ulikuwa ndani ya jiwe kule chini.
Sasa baada ya kutoka huko ndani ya mgodi ikabidi nije nichukue kamba. Kulikuwa kuna kamba nani walikuwa nayo askari polisi, wakanipa nani hiyo kamba ili niende nikamfunge mkono ili kesho uokozi ukiendelea ili iwe rahisi sana kufanyeje kumpata.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi zoezi limeishia, likoje, limefikia wapi?
Kwa kweli zoezi bado, ila kwa kesho kufikia mida ya saa 4 saa 5 litakuwa limeshamalizika, kwa maana kwa leo tumefanya uokozi, tumebahatika kuona mkono tu.
Okay, na mmefanya kitu gani? Mmefunga kamba ule mkono, sio?
Tumefunga kamba mkono kwa maana ule mwili umekandamizwa na jiwe. Ungekuwa ni kifusi tu cha mchanga ningejitahidi nikamuokoa akiwa mzima mzima. Sasa amekandamizwa na jiwe kubwa sana. Ndio maana nani baada ya kuchokonoa nikafunga mkono kamba, ili kesho hilo greda au kwa wale wanaosambaratisha mawe waje walitoboe hilo jiwe lililomkandamiza walisambaratishe, ndio hilo jiwe lifanyeje litoke kwenye mwili wa marehemu.
Okay. Basi asante sana, tunakupa pia pole sana.
Shukrani sana.